Watu wetu kama hawatakwenda kujiandikisha kuchagua hao viongozi, maana yake viongozi hawatapatikana wale ambao watatusaidia kusimamia matarajio na matumainio yetu. Kwa maneno mengine ni kwamba ngazi hii ni muhimu. Kufanya hivi tunavyofanya ni muhimu kwa sababu gani? Tunapata fursa ya kuchagua watu ambao tunaamini kwamba watatuvusha, watatupeleka. Na kama hatutakuwa na viongozi ambao wanaweza wakahimiza, kwa mfano kilimo, uwe hakika kwamba tutakuwa na matatizo. Unazungumza kiwanda pale Sikonge kwa ajili ya kupata asali. Kama hutakuwa na kiongozi ambaye ataonyesha njia kule Sikonge, kuonyesha hiyo sasa direction ambayo rais anataka kutupeleka, una hakika kwamba hatutafanya vizuri. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba jambo hili ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu gani? Viongozi ndio mara nyingi sana ukikuta kwamba hatuendi mbele katika serikali za mitaa, katika vijiji, katika vitongoji, katika maeneo mbalimbali haya tunayosema, katika ngazi hii tunayozungumza, ngazi ambayo inatamkwa kwenye katiba ya nchi ibara ya 145 na ibara ya 146. Ukikuta kwamba mambo hayaendi pale, mara nyingi sana tatizo halitakuwa ni wananchi, tatizo litakuwa ni viongozi. Tusipopata viongozi wazuri katika kipindi hiki, adhabu yake ni miaka 5. Tutakaa tunasota, tumeweka mikono kichwani, hatuna la kufanya nini. Kwa hiyo kama unazungumza habari ya umuhimu, ni kwa nini ni muhimu kufanya hivi tunavyofanya? Umuhimu wake ninaweza nikakesha, tunaweza tukakesha hapa nikieleza umuhimu wake. Wananchi hao wana matarajio na matumainio mengi. Wananchi wanatakiwa watiwe moyo, na ukitaka kufanya jambo hilo lazima upate kiongozi madhubuti katika ngazi ya kitongoji, upate kiongozi madhubuti katika ngazi ya kijiji na mtaa. Katika ngazi ya kijiji kwa mfano, pale tunao watu wapatao 25. Wenye viti wa vitongoji wote watakaochaguliwa katika vitongoji wataingia katika halmashauri ya kijiji, watatengeneza safu pale ambayo watakuwa wanatetea maslahi yao kwa kuingia katika hiyo halmashauri ya kijiji. Mle ndani katika watu 25 zimetengwa nafasi 8 kwa ajili ya wakina mama, wanasema ni viti maalum. Sasa mtu akiuliza nini umuhimu wake, ni kwamba wakina mama huku nyuma tunajua kabisa walikuwa wanawekwa pembeni, hakuna mtu ajue, lakini leo tunajua kwamba kuna wakina mama wanaingia wabunge wa viti maalum, kuna madiwani wa viti maalum. Angalia jinsi ambavyo serikali inatuwekea utaratibu mzuri. Hata katika ngazi ya kijiji kuna wakina mama wa viti maalum wapatao 8. Katika ngazi ya kitongoji kwa mfano, tuna kitu kinachoitwa fursa na vikwazo kwa maendeleo, na atakayeingia mle ndani, atakayepitisha mradi ni yule ambaye ataweza kujenga hoja. Kwa sababu nini? Rasilimali zetu sisi ni kidogo. Kwa hiyo mtakapokwenda pale mtagawana sungura pale kwa namna mtakavyoona inafaa, lakini kikubwa itategemeana na nani amepelekwa kwenda kutetea hoja ya kijiji au mtaa wake katika kamati ya maendeleo ya kata. Usipopata viongozi wazuri katika level hiyo, uwe na hakika kwamba haya yote tunazungumza hayatawezekana. Na ndio maana tunaomba wananchi waende wakachague viongozi ambao tunajua kwamba kweli hao watatupitisha na watatuvusha. Uchaguzi huu tunaokwenda kuzungumzia, kujiandikisha kutachukua siku 7 tu. Baada ya siku 7 ukija chini ya mwembe hapa kama tulivyokuja hapa, hutawakuta hawa viongozi wanaoandikisha hapa. Kwa nini? Muda wake umejengwa kwenye sheria. Kama vile unavyofungua mlango wa benki. Mlango wa benki haufunguliwi kwa kutumia kufuli au kwa kutumia ufunguo, unafunguliwa kwa kuangalia saa. Ikifika unajifunga mlango, na asubuhi tena unajifungua. Na hapa kwenye kituo hapa patajifunga hapa kwa kutumia saa, patafunguliwa kwa kutumia saa. Mtu baba wa taifa la Afrika ya Kusini Nelson Mandela, siku ile alipokwenda kupiga kura kwa mara ya kwanza, kwa sababu walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura, alilia. Kwa nini? Aliona kwamba anamshukuru Mungu kwamba walau na yeye amepata fursa ya kwenda kupiga kura. Wakina mama hawa unaoona hapa, huko nyuma walikuwa hawaruhusiwi kwenda kupiga kura, sio tu kuchaguliwa, hata kupiga kura walikuwa hawaruhusiwi.